Kwanza pole, naweza nikasema pole kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Yeah.
Huu msiba nafikiri umewagusa hadi nyie pia kama taasisi, kwa sababu ndio mna dhamana ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaenda vizuri na mwisho wa siku ndoto zao zinafikia malengo kupitia kwenu nyie.
Yeah. Mm. Ndio.
Ulizipokeaje kwanza hizi taarifa za msiba wa marehemu Sachi?
Yeah.
Kwanza niseme pole pole ni yetu sote.
Sure.
Japokuwa tunaweza tukasema tunamshukuru Mungu, lakini pia asante kwa yote.
Mm. Kabisa.
Okay.
Of course mimi nimeumia sana, yaani nimeumia sana, na in general ofisi yetu imeumia sana kwa sababu Sachi tumeanza kumpa nafasi akiwa hata hajulikani.
Mm. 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 Kabisa.
Event ya mwisho Sachi mimi nimempa ilikuwa ya Umiseta.
Ndio. Mm.
Alifanya kitu kikubwa sana kwenye event ya Umiseta, na baada ya hapo nilishiriki katika kumpeleka katika mashindano ya Mama Samia Taifa Cup,
Okay.
Taifa Cup Dar es Salaam hiyo. Mm.
na mpaka juzi kati hapa nilimchangia pia, unaona, katika kwenda kufanikisha ndoto zake Bagamoyo pale walipata fursa ya kusomeshwa, na alivyorudi ilikuwa ni mtu wa kwanza kunipigia simu,
Sure. Mm. Ndio.
Okay.
brother, tena sio kurudi tu, juzi tarehe 13, brother, nahitaji nikuone, toka afisa nimerudi sijakuona, unaelewa.
Mm. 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 Yeah.
Nikamwambia of course nikufuate ofisini, alikuwa Jego Amazing Press,
Mm.
Oh yeah.
Mm.
unaona, nikufuate. Nikamwambia sasa hivi nimetingwa tingwa, tutaonana. Nikamtania bana, lile biti vipi, biti letu la singeli, nataka temu hii
Mm.
Kulikuwa kuna project ambayo ilikuwa.
uamshe ya.
Ipo eh.
Akaniambia vipi, tunapiga project ya Mwenge ya maisha ya nini? Nikamwambia no, piga ngoma yote kali ya Mwenge, tuwe na ya kwanza, ya pili piga maisha ya maisha, lakini mi naamini temu hii utatembea na kijiji.
Mm. Mm. Sure.
Akaniambia brother,
Mm.
Oh yeah.
sasa nikanamtania, inawezekana mimi naweza nikakuficha au wewe ukanificha.
Mm. Yeah.
Oh yeah.
Nikamuuliza hiyo beat umetoa wapi? Akasema nimetumiwa na producer alinitajia. Nikamwambia sasa cha kufanya nenda kwa Supermodel,
Mm. Yeah, sure.
Producer Supermodel.
nenda
Yeah.
Tansho pale, right?
na katengeneze, mimi nitakuja mtasikiliza, unaona.
Yes, sure.
Oh yeah.
Na kabla ya msiba nakumbuka mimi nikiwa kwenye gari nilikuwa naongea, nilikuwa na button yeye, namwambia da, timu hii inatakiwa Sachi auwashe moto kwenye singeli, kwa sababu kama ni moyo fulani ulikuwa umenivuta, huyu jamaa atasepa na kijiji yani, unaelewa?
Mm. Yeah. Mm. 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 Uhakika, yeah, sure.
Yaani upepo kama nilikuwa nishagundua kana upepo fulani mzuri kwenye nyanja za singeli kanda hizi, unaelewa?
Nzuri sana eh. Ndio, sure.
Oh yeah.
Mm.
Baadaye nilipiga simu ikawa haipatikani, unaelewa? Nikaja nikapiga jioni sana, ndio nikasikia mambo mengine.
Hizo taarifa hizo.
Naam.
Oh yeah. Da. Anyways, ni pole kwetu wote.
So sad.
So sad na vitu kama hivyo.
Mm. So sad, so sad, so sad.
Yes. Though ilikuwa ni kuweza pia kutoa pole kwenye ofisi ambayo unaiongoza wewe kwa namna moja ama nyingine.
Nyingine, sure.
Tunafahamu kabisa kwamba kwa kipindi cha muda fulani walikuwepo pale jijini Dar es Salaam kwenye hayo mashindano ya Samia Cup, lakini pia walifanikiwa kuweza kwenda kupata mafunzo fulani.
Yeah. Mm.
Naam.
Nakumbuka alienda yeye mwenyewe Sachi Master, alienda pia Hypernation, si ndio?
Mm. Hypernation, yeah.
Na wamerudi.
Mm.
Target kama ofisi iko vipi sasa kuweza kuhakikisha kwamba tunaendeleza pale ambapo wameishia kule Dar es Salaam?
Mm.
Cha kwanza walivyoenda, jambo la kwanza, bahati nzuri mimi ni afisa pekee, sidhani kama wengine walitembelewa.
Yeah. Ndio.
Mimi ni afisa pekee niliowatembelea vijana wangu Bagamoyo.
Mm. Na alisema yeye mwenyewe, alisema
Walisema
Sema niliwafuata Bagamoyo,
anasema Afisa alishow love kubwa sana. Sure. Mm.
Bagamoyo, bahati nzuri mimi mwenyeji, unaelewa, nikawaelekeza mazingira yanavyokuwa nini, nikawatengenezea channel pale, unaelewa, za watu ambao nafahamiana nao wako vizuri, unaelewa, bado nikawatoa out, unaelewa, ili wafurahi.
Ndio, skani. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
In short mimi kinyonge, in short mimi Bagamoyo niliondoka siku ile ilikuwa saa 5
Yeah. Usikae kinyonge. Mm. Mm. Mm.
Oh yeah, oh yeah.
usiku. Niliondoka nikamwambia basi nyie nendeni kwenye kikao, walikuwa wanaandaa nyimbo kwa ajili ya sensa kama sijakosea.
Yeah, sure.
Nikamwambia nyie nendeni kwenye kikao chenu, tutaonana, unaona.
Mm. Yeah.
Nika moja ya dream yangu nikamwambia jambo la kwanza,
Mm.
mnapokuwa huku msiishie kusoma tu kufundishwa, tafuteni connection nje, na hivi vitu mnavyovikuta hivi viwaongezee ujuzi
Ndio. Yeah. Mm.
Okay.
wa kufika mbali, na msiogope, mthubutu kufanya kilicho bora,
Mm. Bora zaidi, yeah.
Kilicho bora zaidi.
mtaonekana, haijalishi ni muda gani, time gani,
Yeah.
Okay.
unaelewa. Tena nikanamtania mpaka Sachi, mdogo wangu, ona singeli uko vizuri, na clip zake ninazo sijazifuta za kwenye show aliyofanya wanafunzi, alisepa na kijiji, unaona.
Yeah, sure. Mm. Yeah. Yeah, sana. Mm.
Wakaniambia basi bro, haina shida.
Mm.
Na lengo letu lilikuwa nini? Wakitoka huko baada ya matukio yote haya yakiisha, sawa, tukae, nikae na wasanii wengine, nitengeneze mfumo mpya, mkakati mzuri,
Yeah, sure. Mm. Fumo. Mm.
Oh yeah.
Okay.
na sio kuwainua wale tu, ni kuwainua wasanii wengine wajue thamani yao.
Yeah.
Okay.
Mm.
Tuanze kwa sababu na dream sana za tuzo
Okay.
Yeah, sure. Kitu kikubwa
za kwetu, ni muda mrefu
Tuzo za mkoa wa Rukwa.
sana.
naziongea ya za
Ndio, yeah.
Nice, nice,
kwetu, na dream sana hizo
Nice, nice.
nice, nice.
hicho kitu niwaachie vijana ambao naamini utakuwa ukumbusho pia mzuri sana.
Yeah. Mm. Yeah, ndio.
Unaelewa, nilishinda tuzo tulipewa na mkurugenzi wa manispaa, si
Mm.
Oh yeah.
ndio?
Oh yeah.
Yeah.
Ya ofisi ya utamaduni, michezo na sanaa ilifanya kitu kikubwa sana, unaelewa?
Sanaa, yeah. For real, ndio.
Good, good, good.
Na sio upande wa michezo tu, lengo letu ni upande nyanja zote,
Mm. Mm. Zote, yeah.
Okay.
unaelewa, wajasiriamali wale wanaofanya vizuri, unaelewa, tunakusanya.
Ndio. Mm.
Hiyo ndio tunaita hamasa ya mji.
Yani in short ilikuwa kuna tuzo ambazo zitakuwa zinatambua mchango wa watu fulani katika nyanja
Yeah.
Naam,
zao.
Yeah.
sasa ni wewe, ni jitihada zako.
Hiyo nimeipenda.
Mm.
Okay.
Naam.
Nzuri sana hiyo na yani ina mashiko makubwa sana.
Ina make sense sana.
Yani kuwa na tuzo ni heshima yani. Yani ile ni platform kwa maana kwamba inakufanya wewe yani kukupa kwanza hamasa zaidi ya kufanya zaidi. Kwa hiyo ina make sense sana.
Oh yeah.
Yeah man.
Nice.
Mm.
Na nakumbuka bwana
Yeah.
Yeah.
mdogo, kuna siku moja aliniletea nani, alinionyesha cheti kimesainiwa na katibu mkuu Dr.
Mm. Yeah.
Oh yeah.
Abbas.
Oh yeah.
Ndio.
Nikamwambia hichi cheti kikubwa sana kitakusaidia baadaye, kiweke kwenye lamination.
Mm. For real.
Akaniambia afisa, nimekiweka.
Safi safi.
Mm.
Akaja kunionyesha, unaelewa.
Yeah. Mm.
Lakini yote heri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu
Mipango ya Mwenyezi
Mpango wa Mwenyezi Mungu, yeah.
kwa maisha yake, na pia hata sisi tumepata funzo.
Mm. Kabisa.
Naam, wasanii wote naamini tutakaa, kuna namna natakiwa nguvu iongezeke sana katika kusaidiana.
Mm. Sure. Mm. Oh yeah.
na kuipush game pia kwa ujumla wake.
Naam.
Nice.
Kabisa. Mm.
Tuna matukio makubwa.